Aliniambia yeye halalangi na mwanamke, yeye anatakaga kunyonywa huku chini, na alikuwa na vinonda mob.
We, na ni siku ya kwanza unapatana na hiyo.
Nikamwambia kaa unataka kunyonywa, I think uvae trust. Aliniambia hapana, siwezi vaa trust, si ni pesa zangu umechukua, lazima umalize kenye imenileta hapa. Tulibishana bishana hapo, akaniambia nitaongeza punch ifike thao. Mimi nikaona thao ni kubwa, nikaona mtoi wangu.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Dela Documentary. My name is Dela Gata, and today we have a great amazing woman mwenye ako karibu kutuhadithia hadithi ya maisha yake, na kupitia hadithi ya maisha yake tutaelimika na tujue mengi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Bila kupoteza wakati, nitamkaribisha mgeni wetu ili tujue ni yapi haya aliyopitia. Karibu sana.
Asante. Majina naitwa Jane Nyambura.
Jane Nyambura, utatupea hadithi ya maisha yako, kuzaliwa, masomo, kazi, hadi tufikie mahali tupo.
Mimi wakati nilijijua nilipata mathe na mzae. Lakini hawakuwa na ile uwezo kubwa ya kunisomesha. Nikiwa na miaka 15 nilienda job. Niliona homework hakuna venye kuna challenges twingi kaa kukosa kupata, nikaona niingie mtaa kutafuta job. Nienda nikiwa na miaka 15.
15 years. Na uliacha shule ukiwa ulifika hadi
Sikuingia shule ndio watoi wetu wale wadogo wasome.
ukuingia hata nursery school?
Saa wakati niliingia mtaa nilienda nikapata kazi ya hoteli. Kwa hoteli hapo hivyo nilikuwa napewa food napeleka kwa soko. Nachukua food kwa hoteli napeleka kwa soko hivyo hivyo. Hapo ndio nilipatana na jamaa akaniambia, unaonekana we ni mrembo, unaweza taka kuwa bibi yangu. Nikamwambia haina shida. Akanioa, akaniweka kwa nyumba. Tukakaa, nikashika ball. Wakati nilishika ball, nikakaa na ball, nikajifungua mtoi.
Na ukiwa 16 years
Nikajifungua mtoi, nikakaa na mtoi 2 months. Mzee wangu alikuwa anatoa job baharini hapa beach. Alikuwa anatega samaki. Siku moja alienda usiku, akaenda wakazama.
akaanguka kwa nini? Kwa ziwa?
Akapass. Wakati alipass tulikaa sana before tumuone, kaa 3 days hivi. Ndio tulimuonanga.
Alitolewa?
Tukamuona, tukaanza maombolezi hivi hivi. Tukamaliza maombolezi. Sasa nichukue vitu niende kwa mother in law. Wakati nilienda kwa mother in law, mother in law hiyo siku alinishika poa, tukakaa kaa. Sasa wakati mtoto alifikisha mwaka, akaniambia naweza toka niende nioleke kwingine, bado mimi ni myoung. Wakati nikamwambia hapana, siwezi toka kama mtoto hajafika, hata hajamaliza kunyonya. Tulibishana na yeye kabisa juu kila siku ananiambia enda uoleke, utafute mzee mwingine uoleke. Juu wewe ni kaa nuksi kwangu.
Aya, alikwambia wewe ni kaa nuksi kwake. Kwa nini alikuwa anasema wewe ni kaa nuksi kwake?
Kaniuliza hata
Ni nini kilitendeka kama kafanyika?
alisema wachani mimi kijana yake angeanguka kwa maji. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hapana, we ni nuksi juu hiyo siku ulikuwa na ungemkataza asiende usiku kuna upepo. Nikamwambia hapana. So kuna venye alikuwa na behave. Nikatokanga huko. Wakati niliona tunabishana sana, nikaenda Kayole kwa sizi yangu.
Wakati nilifika Kayole kwa sizi yangu, nikaenda nikaelezea sizi yangu, akaniambia uko na mtoto saa hii, huwezi kaa idle hivyo, lazima nikufunze kazi. Nikamwambia mi sina shida, bora mtoi wangu anakula na anakunywa, asipitie mashida, nitafanya kazi yoyote. Hapo ndio sasa hadi kulifika kitu 6 akaniambia nioge, akanitafutia tumanguo hivi tufupi tufupi, akaniambia tuende tao. Wakati tulifika tao, sikujua ni job gani ananipeleka. Tulifika tao, yeye ni kazi amezoea. Akaenda akaniambia hapa mahali tunakaa hapa, mwanaume yote akikuja akuhitaji usikatae. Nikamwambia sawa, sitakataa.
Already sasa wewe ushajua ni kazi gani?
Sasa wakati tumefika kwa stage ndio aliniambia, unajua huko tunaenda kujiuza. Nikamwambia haina shida, kama mtoto wangu atapata kitu ya kukula haina shida.
Ule wakati alikwambia mnaenda kujiuza, ni nini ilikukujia kwa akilini? Yani ile kitu tu yani ile mafikra yenye ulipata tu instant.
Sikufikiria chochote, mi mind zangu zilikuwa tu mtoi wangu atakaa poa. Sasa tulienda, kuna jamaa alikuja, jamaa mrefu hivi. Akaniambia anataka kwenda na mimi kwa room. Tukaenda na yeye. Huyo jamaa tulienda na yeye,
Ilikuwaje?
huyo jamaa tulienda akatoa manguo. So mimi juu sikuwa nimezoea, nilikalia kitanda nikamwangalia. Akaniambia utatoa manguo, nikamwambia sawa, nikatoa manguo. Wakati tulikaa kaa, aliniambia yeye halalangi na mwanamke. Yeye anatakaga kunyonywa huku chini. Na alikuwa na vinonda mob.
We, na ni siku ya kwanza unapatana na hiyo.
Nikamwambia kaa unataka kunyonywa, I think uvae trust. Aliniambia hapana, siwezi vaa trust. Si ni pesa zangu umechukua, lazima umalize kenye imenileta hapa. Tulibishana bishana hapo, akaniambia nitaongeza punch ifike thao. Mimi nikaona thao ni kubwa, nikaona mtoi wangu atashiba.
Dhao moja ulambe vinonda.
Kulibidi tu.
We, ilikuwaje?
Nilimnyonya tu. Sikuwa nililose hope, nikashindwa nisipopeleka do za food, sizi yangu atanikasirikia. So nilinyonya kutoka kama kitu saa 4 hivi mpaka saa 5 hivi.
For 1 hour. Ulikuwa unahisi aje?
Nikatoka. Itabidi mpaka utapike juu utafanyaje.
Mimi tu wana enjoy.
Nilitoka kwa room nikaenda, sikuongeleshea sizi yangu, nilimpatia zile do nikachukua motorbike mimi nikarudi kwa nyumba.
Ukampatia ile dhao. Kwani unampatia na ni pesa zako?
Juu alikuwa ameniambia ni atarudi kununulia mtoto diaper, kunini food za nyumba hivyo. Na zingine nilikuwa nimemwambia nitaweka kakibanda hapo nje kwao. Akaniambia haina shida. Sasa alikuwa ananunua maziwa na diaper na zingine ananiekea. Sasa siku ya pili tuliendanga na sizi yangu bado. Ni sasa nilimpata tao, alinicall akaniambia niteremke tao nimpate huko. Nilienda nikampata akiwa na jamaa. Akaniambia nimekutafutia huyu jamaa uende na yeye analipa poa. Nikamuuliza kwani analipa pesa ngapi? Akaniambia ni soo 6. Tulienda na jamaa, tulibishana na jamaa hapo.
Kwa nini mlikuwa mnabishana?
Jamaa alikuwa na nini kubwa sana. Tulibishana tukabishana hivi, akanichapa kofi. Nikamwambia hapana, unanichapa kofi na unaona ni wewe unajaribu inashindikana.
Akaniambia utabidi urudishe pesa zangu. Mi nilirudisha pesa zake na nikatoka. Nilienda kwa nyumba. Sizi yangu akakuja akanipata nikiwa nimelala, akaniuliza, leo hujanipea do za food, nipee do niende ninunue supper. Nikamwambia mi sina do, enda hapo hivyo uitishe mboga ukuje upike, hata leo mtoto anaweza kula ugali. Sizi yangu aliniambia hapana, uko na do ni kukataa unakataa kutoa hiyo do. Mi nilishtukia tu nimemgombanisha na nikasimama, nikachukua kisu. Nikitaka kumdunga, alimake kunidunga mimi hapa kwa mkono.
Hii alama
Alimake kunidunga, so mimi nikateremka. Nikatoka huko sasa nikakuja tena kwa mother in law. Sasa hiyo hata sizi yangu wakati kuna jamaa tulipatananga huko tu tao Kayole. Sasa ndio huyo jamaa aliniambia, mimi leo silipi room, nataka tuende na wewe kwangu. Nilienda na huyo jamaa kwake. Alinifungia kwake kama 3 days hivi.
3 days. Kwa nini anakufungia?
Alisema ati haezi kuwa analipa do mob hivyo na niende.
Kwani alikuwa analipa pesa ngapi?
Alikuwa analipa 15.
A day ama 15 kwa wakati mmoja?
15 kwa wakati mmoja. Alienda akanifungia. Nikiwa huko kama 3 days, sizi yangu alichukua mtoi wangu akampeleka children's home.
Kaji kwenye huko. Na kwani ulikuwa umezima simu?
Simu nilikuwa nimezimanga, hata sikuwa nimeenda na simu. Simu nilikuwa nimeacha kwa nyumba. Nikakaa for 3 days, kurudi nilipata mtoi wangu amepelekwa children's home. Nilienda nikamuuliza, mtoi ako wapi? Ati mimi nilienda children's home. Nikamwambia utanipeleka hiyo children's home niende nijue ni gani. Kaniambia sawa. Kuenda huko nilipata ameandikisha ati nilikufa. Kamuuliza sasa umepeana mtoto wangu na njia gani? Si ungekaa na mtoto wangu. Sasa hapo ndio tulidungana kisu. Sasa ndio niliteremka na madamu mpaka huku home. Nilienda nikapata mother in law akaniuliza ako wapi mtoto? Nikamwambia si mlikataa mtoto mkasema hata mtoto sio wenu. Mtoto alipelekwa children's home. Mtoto sasa mathe akaniambia huku hukai bila mtoi.
Sasa mother in law.
Akaniambia huku hukai bila mtoi. Mimi nilitoka nikaenda. Nilirudi tena kwa sizi yangu. Akaniambia sasa sahii una mtoi tunaweza toka Kayole tuende mbali kiasi. Nikamwambia wapi? Tulienda Thika.
Thika.
Wakati tulifika Thika hapo sasa ndio maisha ilinilemea. Ndio sasa nilianza kugonjeka hivyo. Mtoi, niko na stress za mtoi, niko na nini na tu stress kidogo kidogo za mtoi wangu, sijui venye anakaa. Siku moja niliambia sizi yangu tukiwa tumetokea mtaa, nikamwambia hapana, mimi hata sioni faida ya kutoa hii kazi juu hata sina mtoi, na ni alikuwa anatuma nifanye job kama hii. Sizi yangu alikoroma akaniambia lazima tufanye kazi. Kulibidi nifanye juu naishi kwake.
Hadi ni alienda akakomboa nyumba nini Thika? Yeye alikuwa na watoto? Alienda na wao huko hivyo ama watoto wake alikuwa wapi?
Aliachia bwana wake.
Ah, anaachia bwanake? Yeye anaenda umalaya anaachia bwanake mtoto? Nama ilikuwaje?
Yeye akishika bole anarudi kwa bwana. Akizaa anaacha mtoi anatoroka.
Anatoroka anaachia nani?
Anaachia mzee.
Na watoto na ule mzee ama watoto wamepata kwingine?
Wawili ndio wa huyo mzee, wanne sio wa huyo mzee.
Wanne. Hakuna watoto sita. Wanne si wa huyo mzee. Na mzee anajua ni wake.
Sasa anaenda kumdanganya tu mtoi ni wako.
We!
So tulikaa, wakati tulikaa kama 1 month hivi, Nikarudi huku tena. Nikatoka Thika nikarudi. Wakati nilirudi nilienda kukaa na anko yangu. Anko yangu aliniambia hapana, hata tukikaanga na wewe watu wanatufikiria vibaya juu sina wife. Wewe utabidi uende kwa auntie yako ukaange huko. Kamwambia haina shida, nikaenda kwa auntie yangu. Auntie yangu na yeye saa zingine hataki watu. Kama akipika food anasema ni za mtoi wake, hakupei. Nikatokanga huko. Sasa kuna day nili lose hope kabisa. Nikasema acha nifike hivi. Nikaenda hii njia ya Maruti ndio utokelezeni kama unaenda.
Kama unaenda hii njia nini Mai Mahiu tu Naivasha.
Nilienda kuna kwa na shimo kubwa hapo. Nilienda mimi nikafikiria kujiua.
Kujirusha ndani.
Nilisikia sauti kwa umbali imeniambia hapana, hufai kufanya hivyo. Nikakaa hapo kando kando ya hiyo shimo. Kuna mzee alikuja akaniuliza ni nini unakaa stress hivyo? Nikamwambia hapana, mi sina stress, ni kwa kukaa sina. Akaniambia hapana, kama ni kwa kukaa hakuna, nitakupeleka kwangu, kuna nyumba iko hapo kando unaweza kaa. Nikamtrust na tukaenda na yeye. Wakati tulienda na yeye, kumbe ako na boy mkubwa, kijana mkubwa. Huyo kijana siku moja alikuja akaniambia
Sasa ulienda ukaanzia kuishi kwa hiyo nyumba? Ilikuwa na vitu ama?
Ilikuwa na vitu. So huyo mzee kumbe aliambia kijana yake nimekuletea bibi.
We.
Huyo kijana akakuja siku moja akaniambia, mi niliambiwa ni babangu nimeletewa bibi. Sasa kama ni wewe utabidi nikuoe. Nikamwambia hapana, mi siwezi oleka, maneno yenye nimeona ndio mingi, sitaki maneno. Tulibishana na ule kijana kabisa, tukabishana bishana hapo, akanishika, tukalala na yeye, nikashika ball. Sikujua
The same day. Ama muli ilikuwa mazoea?
Hapana. Sasa wakati alinishika mi nilitoka nikaenda nikukasirika. Nikaenda tena kwa sizi yangu. Wakati nilienda kwa sizi yangu after one week hivi nikajua niko na ball. Nikarudi huko huko tu. Nikaenda nikapata mzae nikamwambia sasa mimi niko na ball ya kijana yako. Aliniambia mi sijui, mkifanya mi sikuwa. Nikamuuliza ako wapi kijana yako? Akaniambia hata yeye sijui mahali ako. Mi nilikatilia tu hapo kwa hiyo nyumba nikajifungua mtoi vizuri, nikaendelea tu kukaa. Nilikaa kama 2 months tena nikatafuta job. Nilipata job, nikatoa toa kiasi, nikaacha
Job, ulikuwa unafanya job gani?
kama kufua.
Kufua. It's like huku hivi kufua like ndio main hustle ya wamama. Ukafua, after kufua.
Wakati nilifua nilirudi kwa sizi yangu, nikamwambia hapana, sasa mi nataka niende nichukue mtoi wangu, nimejisimamisha kiasi. Akaniambia sasa unaendea mtoi na uko na mtoi mwingine. Nikamwambia hapana, lazima niende mtoi wangu. Alikataa kabisa. Kabisa alikataa na akaniambia hakuna, kama ni mtoto enda uzae mwingine, sahau ni huyo.
Kwani nakwambia usahau na huyo? Sina wewe ulikuwa ushajua kwenye yako, si ungeenda tu mchukue.
Ni waliniambia hawawezi nipea mtoi kama mwenye alileta hajatoa amri.
Oh.
Lazima aseme nipatiwe mtoto ama nisipatiwe. Ilifika mahali sasa mi nikalose hope ya huyo mtoi, nikasema wacha tuache kuvurutania mtoto.
Na sahii ako children's home. Au mwingine sahii ako how old?
Ako na miaka 3.
Miaka 3. Kwa sababu oh, after sasa umeacha kufutania na huyo mtoto, life ilienda aje kutoka hapo?
Ni hard cause hata saa zingine hakuna job, mtoi anataka kukula. Sasa kuna time sasa nilirudi kwa street tena, nikarudi tao.
Wakati nilirudi town nilipatana na father in law.
Kwa street.
Wakati nilipatana na father in law, mi sikujua juu kulikuwa usiku ni father in law. Mi nilijua tukiwa kwa room ni father in law.
Kai, ilikuwaje?
Nilibidi tu nifanye.
Ukijua ngani yeye alijua ni wewe mkiwa huko? Ulijua, uligundua wakati mgani?
Nilijua hata sasa wakati alitoa manguo ndio nikamuangalia nikaona ni father in law. Akaniambia hata mimi hivyo venye unakuja kufanya huku ndio nimekuja kufanya. Kulibidi nifanye. Sasa hiyo ndio kitu iliniudhi kabisa.
Na yeye alitaka pia juu wewe ulikuwa unafanya juu ya biashara. Yeye after kugundua ni wewe, yaani nini yake ilikuwa nini? Yaani
Aliniambia tu, mimi hata nimeishi kukutamani hata wakati ulikuwa na kijana wangu. Kamuuliza aje? Kaniambia hivyo tu. Mi nilifanya juu ya mtoi wangu, siwezi taka mtoi wangu apitie kitu ati nisikie mtoi wangu analia njaa nini. Nilifanya tu juu ya mtoi. Mpaka sahii tukipatana aibu tu.
anakuona tu anapata aibu.
Sasa kuna siku ilifika nikaenda nikamwambia hapana, nataka ID ya mzee niende nichukulie mtoto birth. Aliniambia hapana, huyo mtoto hata sio wetu. So unaona ile unataka sasa nikaa kujipendekeza.
Sasa nani alikwambia mtoto sio wewe? Ni yule mzee ama ni mother in law?
Na ni mama mathe ndio aliniambia huyo mtoto sio wetu, hatumjui. Nikamuuliza hujui mtoto na ni wewe ulikuja kupea mtoto mpaka jina? Akasema hapana, sijui huyo mtoto, simjui kabisa. Hapo sasa ndio nili lose hope kabisa, nikasema kama mpaka mtoto anakanwa ni watu wao, sikae tu.
Hapo hivyo ndio ukakufa tamaa na ile familia. Kuna changamoto ingine ulishaipitia maybe kwa street,
Kwa street ya ni hiyo tu.
na ni nini ilikufanya hadi ukafikia ukaacha nini ya street?
Tulifanya niache hizo maneno za street. Na saa zingine unaenda unapata kuna watu wakubwa kukushinda. Watakucharaza. Itabidi tu uache. Acha tu na kujilazimisha.
Kuna msichana ama anataka kuanzia hiyo kazi, unaweza mwambia nini?
Sasa tu
Ni unaweza mpea mawaidha gani?
asijaribu kuanzia job kama hiyo.
Kwa nini?
Hiyo job ni tricky sana. Juu huwezi jua mtu ni ugonjwa gani ako nayo.
Ugonjwa tu, hakuna kitu ingine
Utapata mtu anakudanganya mnaenda room hata sio hataki mlale na yeye. Kuna venye anataka yeye.
kama
Sasa kunyonya hivyo sasa.
nyashua, kuna hatari mingi sana. Na sasa wakati wenye sasa uliacha kutoka uache ni muda unatoshana aje?
Mwaka moja sahii.
Ni one year. Na sasa hii one year umekuwa ukifanya nini?
Nafulia watu.
Kufulia watu nguo. Kuna mtu anakutazama hapa hivi, ungemwambia aje ama ungejibonga aje, ungetaka msaada gani?
Naeza taka tu kama kuna mtu ako na kajob.
Kazi? Unaweza fanya kazi yoyote. Lakini ni kazi gani like sana ungependelea kuifanya?
Kazi yenye ningetaka kufanya hata kama tu ni kakibanda, mi niko sawa tu.
Kakibanda kibanda au ujiajiri ukuwe unajifanyia kazi, na kazi ingine mtu like anataka kukuandika.
Na hakuna kazi siwezi fanya.
Oho, poa. Unaweza tusaidia na namba yako ya simu? Tupe namba yako ya simu.
0711 54 54 10.
Irudie tena.
0711 54 54 10.
Italeta jina gani?
Grace Wangari, juu sijachukua ID bado, natumia laini ya mathe yangu.
Grace Wangari. Kwa nini italeta jina Grace Wangari? But jina yako ni Jane Nyambura.
Jane Nyambura.
Okay, asante sana Jane kuweza kuketi hapa hivi na kuweza kutusimulia hadithi ya maisha yako. Kupitia hadithi ya maisha yako tumesoma mambo mingi na tunakushukuru sana. Pia ningeomba watazamaji, pia ningeomba msupport dada yetu hapa na anything yenye uko nayo kupitia hadithi yake. Tumesoma mambo mingi sana, na pia ningetaka tumsupport pia aweze hadi kuchukua huyo mtoto wake wenye ako nini children's home, na aweze kukaa na wao na pia kuwatunza. Na pia kama uko na kazi unaweza muajiri na Mungu atakubariki. Shukran sana. May I see you in our next episode.